Hii ni time nyingine nzuri sana ukiwa sawia na SD Recap Movie, na leo nimekuletea movie inayoitwa Remember Me. Movie hii inaanza kuonyesha watu fulani hivi wakiwa wanakimbia kutokea kwenye nyumba na kukimbilia kwenye gari, na tunamwona huyo bebie anaitwa Kamsi na huyo kijana anaitwa Lanle. Watu hao walipofika kwenye gari na kuwasha gari, walivyokuwa wanaondoka wakawa wanacheka sana na wanapiga stori nyingi, yani wanajisifia the way walivyomuescape yule mtu. Lakini katika maongezi yao watu hawa wawili tunaona kwamba huyu Kamsi pamoja na Lanle ni wapenzi, na ni wapenzi ambao wanapendana sana na wana upendo wa dhati kati yao. Sasa baada ya kutoka pale, walipofika nyumbani bado wakawa na furaha, mambo yakawa ni mengi mengi, mara watishiane, huyu huyu anakuja, huyu anakuja, moment kama hizo. Lakini huyu Kamsi alikuwa na dada yake, huyu dada yake anaitwa Amaka. Amaka alikuwa hampendi sana yule Lanle, yani hakuhitaji kabisa Lanle shemeji yake awe karibu na mdogo wake, na mara nyingi Amaka akawa anamsihi sana Kamsi awe mbali na Lanle, si mtu mzuri, hana nia njema na yeye, jambo ambalo Kamsi hakuliunga mkono kabisa na aliahidi kwamba hatakuja kumwacha Lanle kwa namna yoyote. Sasa kutokana na situation kama hizo, Amaka pamoja na Kamsi, ndugu hao wawili, hawakuweza kupatana kwa sababu muda wote ulikuwa ni kukwaruzana. Amaka alikuwa anataka hiki na huyu Kamsi naye alikuwa anataka hiki, so hawa ndugu wawili wakawa wanazozana, yote sababu ya Lanle. Sasa moment zilikuwa nyingi bwana kati ya wapenzi hawa wawili, Kamsi pamoja na Lanle, wakiwa pamoja, mara wacheze games, wapike pamoja, na vile vile kuna sehemu fulani hivi iliyokuwa imetulia sana. Hiyo sehemu ina pool, ni sehemu ambayo Kamsi pamoja na Lanle walikuwa wanapenda sana kwenda kuchill wakiwa wanaongea mambo yao na wakiwa na enjoy vile vile. Sasa siku moja Lanle akamchukua Kamsi na kumpeleka kwenye ile sehemu ambayo wanaipenda sana, na siku hiyo walikuwa wanaogelea. Na sasa baada ya kuogelea, kila mmoja akawa anatoka kwenye ile pool. Kwa bahati mbaya huyu Kamsi akawa ameteleza na kuanguka, na alivyoanguka aliangukia kichwa. So huyu Lanle akamchukua Kamsi na kumpeleka hospitali, na akawa amempa taarifa dada yake na Kamsi ambaye ni Amaka. Baada ya Kamsi kupata matibabu, huyu dada yake na Kamsi ambaye ni Amaka akakutana na Lanle. Jamani, ni alimtolea maneno makali sana. Yaani alimwambia kwamba unahitaji kuniulia mdogo wangu, kama umtaki niambie. Yaani alimtolea maneno makali kiasi kwamba Lanle alishindwa ajieleze vipi wala hajibu vipi. Lakini mwisho wa siku huyu Amaka akawa ameondoka na kwenda odini kumwangalia mdogo wake. Lakini sasa Amaka pamoja na Kamsi walipokuwa odini, akawa ameingia Lanle, na alipokuwa ameingia Lanle, jambo la kusikitisha, huyu Kamsi akawa amemuuliza Lanle, wewe ni nani? Jambo ambalo lilimshtua sana Lanle na kujua ajieleze vipi. Lakini baadaye huyu dada yake na Kamsi ambaye ni Amaka akawa amemuita nesi na kumuomba amfukuze huyu kijana kwa sababu anaweza akamsababishia mdogo wake matatizo makubwa. Basi Lanle akafukuzwa mule odini na Kamsi akabaki na dada yake Amaka. Baada ya siku chache kupita, Kamsi akawa ameruhusiwa kutoka hospitali, lakini akiwa anatoka mlangoni akawa amekutana na Lanle, lakini alipopishana naye ni kana kwamba mtu ambaye hajawahi kukutana naye before, amfahamu wala hajui ni mtu wa aina gani, jambo ambalo lilikuwa linaendelea kumuumiza sana Lanle na kujiuliza shida ni nini. Lakini baada ya kumuuliza dada yake Kamsi, Amaka akamjibu kwamba Kamsi amepoteza kumbukumbu na vile vile nitajitahidi akusahau hadi wewe, yani asikukumbuke kabisa katika maisha yake yote. Lanle hakujua kwa nini Amaka anamchukia kiasi hichi mpaka kutaka kutumia advantage ya Kamsi kupoteza kumbukumbu ili aweze kumpoteza na yeye kabisa, yani asimkumbuke katika maisha yake. Lakini mwisho wa siku Amaka akamchukua mdogo wake na kumrudisha nyumbani. So Kamsi akawa amepata hilo tatizo la kupoteza kumbukumbu, na mtu ambaye aliweza kumtambua ni huyo dada yake tu Amaka. Sasa Amaka akawa anafanya kila jitihada au kila mbinu ili kumweka Kamsi mbali na Lanle, na jambo la kwanza alilolifanya ni alichukua simu ya Kamsi na aliformat na kufuta kila kumbukumbu zote ambazo alikuwa pamoja na Lanle, hata namba, kila kitu alikifuta. Na vile vile akawa anamsisitiza na kumwambia kwamba yule kijana uliyemuona pale hospitali si mtu mzuri, kaa mbali naye. Nani alikuwa anamjaza maneno mengi sana, jambo ambalo Kamsi ile chuki ikajaa, ile sumu ikajaa ndani ya moyo wake na kuanza kumchukia Lanle. Lakini Lanle akawa anajitahidi kuweka ukaribu wake na Kamsi ili aweze kuona kama atapata nafasi nyingine kwa Kamsi, lakini juhudi zake ziligonga mwamba. Sasa huyu Lanle alikuwa na rafiki yake anaitwa Colin. Colin akawa anamshauri, akawa anamwambia Lanle, it's better uka move on na kuendelea na maisha yako. Lakini Lanle alionekana ni mwanaume mwenye msimamo na alikuwa anampenda sana Kamsi na hakuwa tayari kumpoteza Kamsi katika maisha yake. Siku zilivyozidi kwenda, Amaka akamtafutia mwanaume mwingine mdogo wake Kamsi, na huyu mwanaume alikuwa anaitwa Robert. Na baada ya maongezi mengi, urafiki, mwisho wa siku huyu Robert pamoja na Kamsi wakawa kwenye mahusiano rasmi. Lanle akawa anashuhudia the way huyu Kamsi anavyokuwa na Robert, na kila akijitahidi kutaka kumkumbusha the way walivyokuwa wao mwanzo, Kamsi alikuwa anaonekana kumtolea maneno makali na muda mwingine hata huyu boyfriend wake Robert kumpiga sana huyu Lanle. Lakini mwisho wa siku Lanle hakukata tamaa, akawa anaendelea kufanya kila jitihada. Sasa huyu Lanle akawa anatumia mbinu, akaanza kutumia mbinu ya kutaka kuomba urafiki kwa Kamsi, lakini mara ya kwanza ilichukulia ugumu. Mwisho wa siku huyu Kamsi akakubali kuwa rafiki wa Lanle. Urafiki wao uliendelea, Kamsi akawa anaenda nyumbani kumtembelea Lanle, lakini Kamsi kila akifika mazingira yale kama kuna kitu fulani hivi anakikumbuka, lakini mwisho wa siku anashindwa kuvuta ile kumbukumbu halisi na anaamua tu apotezee, jambo ambalo Lanle alikuwa analiona na kujipa matumaini kwamba ipo siku Kamsi atarudi kwangu, atarudisha kumbukumbu na atarudi kwangu. Sasa kila Kamsi akirudi nyumbani na kumuuliza dada yake juu ya hili swala, kutaka amueleze zaidi, Amaka anakuwa ni mkali na kumtuliza mdogo wake kwamba asijisumbue kabisa kukumbuka chochote. Yeye ndo ndugu yake na yule Robert ndo mwanaume wake, kwa hiyo asijisumbue kukumbuka kitu chochote kuhusu mtu yoyote. So huyu Kamsi akawa na cool down yale maneno aliyokuwa anaambiwa na dada yake na maisha akawa yanaendelea. Sasa siku moja Kamsi akawa amefanyiwa surprise bwana. Yaani Robert akawa amemvesha pete Kamsi. Siku ilikuwa ni siku ya furaha sana kati ya Robert, Kamsi pamoja na huyu dada yao Amaka. Walifurahi sana na siku ikaishia hivyo. Kuna siku Kamsi alikuwa na Robert, walikuwa nyumbani wamechill wanapiga story. Mara ghafla simu ya Kamsi ikaita na ilikuwa anapiga ni Lanle. Na Lanle akawa amempigia akamwambia kwamba nimepata shida, ninaumwa hapa, naomba uje kunisaidia rafiki yangu. Na Kamsi hakusita, akawa amemwacha pale Robert. Robert alishangaa lakini alikuwa hana budi. Kamsi akawa amemwacha pale na kwenda nyumbani kwa Lanle. Baada ya kufika pale kweli Kamsi alimkuta Lanle na hali mbaya, ikabidi ampeleke chumbani na akamlaza na kumwacha apumzike kwanza. Lakini alivyokuwa amemlaza pale akawa anajaribu kukagua kagua baadhi ya vitu, akawa anaangalia baadhi ya vitu, kumbukumbu zikawa zinamrudia, kichwa kikawa kinamuuma sana. Lakini mwisho wa siku akaipata diary fulani hivi. Ile diary alipoifungua akaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na Lanle, yani mambo yote ambayo alikuwa yanaendelea since wameanza mahusiano mpaka alipopata lile tatizo, huyu Lanle alikuwa anayaandika bwana kwenye diary. Na mwisho wa siku huyu Kamsi akawa amegundua ukweli kuwa yeye mara ya kwanza alikuwa na mahusiano na Lanle na yule dada yake alikuwa anajua kila kitu na akawa anamficha. Kamsi akatoka pale na kwenda nyumbani na ikabidi amfuate dada yake na kutaka ajue ukweli zaidi, lakini dada yake alikuwa hana cha kuongea zaidi tu ya kufoka na kuzugazuga. Siku iliyofuata huyu Kamsi akaenda nyumbani kwa Lanle na kumwambia kwamba Lanle, nimegundua ukweli na nimekumbuka kila kitu the way mimi na wewe tulivyokuwa. Wewe ni mpenzi wangu na ni mtu ambaye tulitokea kupendana sana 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 sana. Basi mwisho wa siku Kamsi pamoja na Lanle mahusiano yao yakarudi rasmi. Siku moja wapenzi hao wakiwa wamechill zao sebleni, wakiwa wanacheza wanacheka, mara ghafla akaingia Amaka. Amaka akaomba aongee nao, na Amaka jambo la kwanza kabisa alianza kumuomba msamaha Lanle na kutaka kumwambia mdogo wake Kamsi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamfanya yeye amchukie sana Lanle. Huyu dada yake Amaka akaanza kuhadisia miaka michache nyuma iliyopita alikuwa na mwanaume aliyeitwa Lanle. Mwanaume huyu alitokea kumpenda sana, lakini mwisho wa siku alichomfanyia, alimteka, alimuibia pesa na kutaka kumuua yeye pamoja na familia yake, jambo ambalo lilimfanya achukie wanaume wote walioitwa kwa jina hili ambao ni Lanle. Na jambo la kushangaza, huyu mdogo wake Kamsi akaja kufall in love kwa mwanaume huyo mwenye jina hilo hilo, jambo ambalo ikapelekea huyu Amaka kumchukia sana yule mwanaume mdogo wake. Hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya kumchukia Lanle. Mwisho wa siku akaseto, akaombana msamaha na maisha mengine yakaendelea, lakini sasa furaha ikarudi tena kati ya Kamsi na Lanle kwa kuwa dada tayari amesharidhia na amesamehe kila kitu na moyo wake mweupe na ameruhusu mahusiano yao yaendelee. Kuna siku Kamsi akiwa zake chumbani akawa ametokea pale mpenzi wake Lanle na kumletea ice cream anayoipenda sana, na baada ya kumpa afungue, Lanle akamwambia naomba yule ile hiyo ice cream kabla sijakaa chini, na Kamsi akafanya hivyo, lakini alivyokula kijiko cha kwanza na baada ya kula tena kijiko cha pili, mdomoni mwake akawa ametoa pete. Kwa hiyo Lanle kwenye ile ice cream alikuwa ameweka pete ya kumvesha, in short kumuengage huyu Kamsi. Na Kamsi alikuwa surprised, alifurahi sana kuwa engaged na mwanaume ambaye alimpenda sana na walipendana sana. Basi Lanle akawa amemvesha pete Kamsi na in short wakawa wachumba rasmi na kuwa wachumba rasmi. Huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo wetu huu hapa unaoitwa Remember Me. Usisahau kuendelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie vile vile. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na wapenda wote, have a good day.